Shule, mikopo kwa wanafunzi, walimu, lakini tumeweza kupata pia upatikanaji wa huduma za afya, vituo vya afya, dispensary, hospitali za mikoa, kanda na huduma za kibingwa, upatikanaji wa maji safi. Ni yote hayo ni mafanikio ambapo bila kuwa na dira ambapo inatupeleka na kutufahamisha tunapaswa kufanya kitu gani, manake tungekuwa hatujui hata vipaumbele vyetu.
Zoezi hili linalenga kutoa elimu kwa viongozi na wawakilishi wa makundi ya wadau kuhusu Dira 2025 na utekelezaji wake pamoja na mchakato wa maandalizi ya Dira 2050. Ni imani yangu kwamba zoezi hili litasaidia kujenga uelewa kwa viongozi wote wa mkoa, wilaya na halmashauri kuhusu mchakato wa maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya 2050. Hivyo, mnapaswa kushiriki kikamilifu katika warsha hii au semina hii kwa lengo la kuwa na uelewa pamoja na kuelewa majukumu yenu ya msingi ili kufanikisha shughuli hii muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Aidha, kwa kuwa Dira ya Taifa ya Maendeleo inagusa makundi yote, ninatarajia kutakuwa na ushirikishwaji mpana wa wadau wote katika ngazi zote ikiwemo taasisi za elimu ya juu na za tafiti, sekta binafsi na asasi za kiraia na wananchi au mwananchi mmoja mmoja. Ushirikishwaji wa wadau utawezesha kupata dira jumuishi yenye kukidhi mahitaji stahiki ya taifa katika kipindi cha miaka 25 ijayo.
Bandari, kumekuwa na upatikanaji wa huduma za elimu.
Shukuru kwa kushirikishwa kwenye hii semina, kwa kweli imenipa mwanga kuhusiana na Dira ya Taifa ya 2050. Jinsi nilivyojipanga ni kwamba sisi kama taasisi ni chuo, kwa hiyo tutashirikisha serikali ya wanachuo kuhakikisha kwamba hii elimu inaenda. Lakini pia mimi kama mmoja wa watumishi, basi nitaweka mikakati maalum ya kuipeleka hii elimu kwa watumishi wenzangu kwa awamu kwa awamu. Kwa watumishi wote tutaelekezana. Baada ya hapo tutashusha kwa ngazi ya serikali ya wanachuo, serikali ya wanachuo na wenyewe wataipeleka kwa wanachuo wote ambao ndio wadau wetu. Kwa kweli matokeo chanya ni mengi sana kwa dira hii ambayo inamalizika 2025, na kimsingi kabla haijaisha, lakini mafanikio ni makubwa sana. Upande wa elimu sisi tumeona jinsi ambavyo elimu imezidi kusonga mbele. Kwa mfano kwa wanafunzi wetu sisi wa ngazi wa diploma walikuwa mwanzo hawapati mikopo, lakini kwa sasa hivi wamepata fursa hiyo ya kupata mikopo. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwa sababu walikuwa wanaishi maisha magumu, lakini kwa kupata hii mikopo kwa ngazi ya diploma imewasaidia hawa wanafunzi sasa kuishi maisha ambayo ni mazuri hapa chuoni, na mambo mengine mengi kuhusiana na elimu ambayo yamefanya chuo chetu kiweze kwenda vizuri.